Guess who's behind the camera today? It's a girl, Charlotte Musimbi. And as you all know, this is the only place that happens to appreciate, accommodate, and accept each and every of you, regardless of who you are, where you're from, and whatever world you may be standing at. So just as we get going, you know what? You can clearly see my background, and this says a lot. And talking about camera, today I've just had to meet this amazing person, friend, and brother, I'd say. And I think he just has a great impact in the technology and everything to do with what you're seeing here, what is being portrayed on the world. So most of you know, like, sometimes you always see my photos and you're like, oh, you're Charlotte, your photos looking dope, your photos looking amazing, and you've never known who's behind it. So enough of talking, and let me just allow this talented young man to pave way and have a seat by my side.
Woo!
Sir.
I'm getting in style. Let's take a photo.
Pause for the camera.
Woo!
Really?
I am in.
So who are you?
Hi, fast man. So I am Douglas Lagat, a photographer at Blink Arts Production. I'm most of the photos that you see her glowing. I'm the reason behind the lenses. Photographers are not much appreciated.
Yeah, sadly.
But the models are the one who are being appreciated. Huh? But you know, the man standing behind the lens is what make it happen, manzi.
Woo, woo, woo. He's just said it.
Yeah.
And na unajua, yeah, if you are around any place, like, si ati anakuanga tu Nairobi peke yake. Like, if you feel like you need something legit and if you can afford, you can sacrifice, you can compromise, don't hesitate, no matter which place you are. Yeye ana moving, yeye ni nomad.
Kabisa.
He's always
I'm not a pastoralist. Where?
Wanaitwanga nomads ama pastoralists?
Pastoralist.
Na nomads are nomads.
Nomads. Let them be nomads.
Okay, so ulikaa tu chini ukaona tu photography. Why not any other thing? Why did you choose photography?
You know, I chose photography over other things like maybe hairstyling, beauty and dressing. And I'm not saying that's bad, but photography, you keep all the memories. This camera, when you hold this camera, I'm able to freeze all those memories. If you see behind here, there's a lady here who, during her wedding, if there was no photographer, who could have remembered the memories, manzi?
No one.
I decided to do photography so that I can keep my clients, my people, us, to give them the memories that they need.
True.
That's why I decided to join photography. It's a funny thing how I joined photography, but
Ebu tell us about it.
I joined photography in 2017.
When you joined campus.
Yes, that was a joint campus. Na ilikuwa NIBS. I'm not afraid to say.
Tell us in full, like no one knows.
Yes, Nairobi Institute of Business Studies.
Studies.
What? Nairobi, NIBS. So nikaanza, I started, tunachanganya Kiswahili ama na Kizungu?
Yote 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 yote, we are going.
Kizungu si mdomo changu.
Tusonge.
Nitazungumza kwa Kiswahili na Kizungu nikichanganya ndimi. We, Unaelewa Kiswahili?
Aina ile. Kabisa.
Haya, so nika join photography, nikaanza kupiga ma best wangu picha.
Hiyo photography ilikuwa class ama ilikuwa
Just by phone. Ilikuwa tu by phone. Hiyo tuko tumeintroduce into a class of photography.
Oh, yeah, bado mko fresha.
Tuko fresher bado. So tuko tunaenda out, tukienda ile mnaenda kubanga bangaiza hapo Jeevanjee. Juu hakukuwa na place ingine, class ikiisha chuo ni ndo iko town campus, hakuna class za kutosha.
Hakuna space.
So class yako ikiisha na uko na class baadaye unaenda huku nje, unaenda kubangaiza Jeevanjee.
Jeevanjee. Ukichill.
So hapo hivyo ndo nikaanza kupiga mabeste zangu picha na phone tu. Hapo ndo nikaanza kudevelop the passion about photography. After kuidevelop, hata ukiangalia, I think I'm the only one in NIBS that has all the photos of the students.
Acha jokes.
On my phone. I think I can show you.
Acha jokes.
I have all the photos of all the NIBS students.
So NIBS students, wherever you are, wherever you are,
You can see all these are
people's photos.
Every image represent. If I open maybe this way, this one,
Like it's a folder for Someone.
it's a folder. It has all the photos. Yeah.
Wow.
I'm that guy. I'm telling you.
Okay, so sorry.
That's how I developed the passion about photography, and since then, it has been amazing, amazing, amazing.
Wow.
I love it.
Clearly, like I've never seen someone who's so passionate, like anapenda kazi yake, like he's into something hivyo tu roju kama yeye.
Yeah.
That one is for sure. Na if I may ask you, like, oh, you've said by this, so since 2017 umekuanga hapo.
2017 to date.
Na unajua, like when you go back in the end huko kitambo, like people would just take photos for memories ama occasions, like kungekuwa maybe ni harusi ama let's say this burials ama maybe two visitors ama relatives wamekuja, that's when people will take photos. Na hizo photos zilikuanga very treasured, hazikukuanga high quality because unajua like technology imehappen. But nowadays, as in things zime go so fast and you find like people wana take two photos randomly, wana take two, yeah, tunatembea tu take a photo hivo.
Unatembea una snap.
So wait, do you think like photos zinakwanga na deeper meaning than kucreate hizo memories zenye watu wanatakanga kucreate?
You know, photography is an art, and every art has its own meaning. Seme, umesema hizo ni za kitambo kwanza. Watu walikuwa na photography, it was not these digital cameras.
Yeah.
Hii digital cameras unapata, unapiga picha leo na unapata saa hizo hizo.
Yeah. The same time.
But if I can show you one of the oldest cameras there, you can on my drawer there.
Cameras.
Yeah. So as she's getting the camera, I'm telling you, yes, this is the camera.
This one.
This is the old.
Uh-huh.
If I snap a photo with this, it will take me weeks to produce the photo, even months to produce the photo.
Even months. Yeah.
But if I take the one with digital one, you will get it very fast.
Yeah. Yeah.
So the technology is growing. But your question, where umeuliza, the art in photography, every photo has a different meaning.
Mm-hmm. The art in photography. Yeah. Meaning.
Yeah, we always say a photo is worth a thousand words.
True.
So that photo, maybe the way I define the photo is not the same way that you'll define the photo.
Hiyo nayo ni ukweli.
Yeah. Iko na meaning yake, kila mtu ako na meaning hiyo picha.
Yeah. Meaning yake.
So if you see like a photo of a lake, but like someone will say it's a fresh water.
Yeah.
Someone else will say that this photo will show us the pollution, the dust that are in the lake.
Mm-hmm. In the lake. Mm-hmm.
But if you, the other person will see a nice and a place where he can swim. If you just see the photo, yeah, hiyo umesema.
True. Mm-hmm. Hiyo nayo ni ukweli. Na ni same as tuseme kama mtu like unaweza take photo yenye kama una smile and to someone inaweza kaa like you're happy, mwingine anaweza ona maybe ulikuwa unacheka kitu, mwingine anaweza ona you are at peace, and mwingine anaweza ona tu like you're trying to expose your teeth, something like that. Like kuna kwanga na different meanings.
Kunakuwa na different meaning. Kuna ile smile. Hata ukiangalia WhatsApp saizi, kuna emoji za smile, ukionyesha meno, ukicheka.
Yeah. Na sasa if your client akikuja kutake photo, like ama akuite uende, wewe before you take the photo, like wanasemanga photographers to some extent they help people pose, like create the mood.
So, The mood.
Sasa we mwenyewe unajuanga the photos you are going to take, unaweza fanya huyo mtu a change mind intention ya photo zake through you.
That,
Like unaweza fanya mtu kama mtu, mimi nilikuwa nimekuja kutake photos maybe for something else, alafu nikuje nikwambie, "Oh, I need this photo, so can you like change my mind?" We unaweza ona like the best way I can take this photo ni this way and not this way.
Yeah, it's true. Tunaenda pale field, we are going to the field. Unaenda unapata client ako na hii idea ya picha. Lakini kwa photographer unaona hii picha nikipiga itanichomea huku nje. Ama hii picha nikipiga client wangu atatokea vizuri. So mi na opt kwenda kumpatia another style yenye itabamba the client.
Yeah. Ama in another place.
Yes, another location. Venye at least ukipiga hiyo picha kila mtu ana Ana salute.
Ana salute.
So sisi photographers huwa tuna change. Maybe tunakupatia style, wewe uko na style zako, lakini mimi kwa ile ile yako nitakuongezea yangu ndio upate picha tick, picha safi.
Quality poa hivyo. Na sasa if not photography, ungefanya nini ingine? Juu mi najua if maybe I wasn't doing, if I didn't go for communication, maybe ningefanya law.
Why?
Actually, I just love everything to do with law. Yeah. So
Venye umesema tu kuhusiana na law. Hebu sema ile ya Orengo. If a noun follows a verb and a verb follows where? Now define. Tell can please I want you to explain to me what he meant because mimi sikuelewa.
We are not going there. We are not going there. Just be
A noun following a verb, a verb after a noun. It's
Tena hizo ni gani umeanzisha dagi?
We.
Mimi, as in for me to tuseme kama ni law, reasons zenye zingefanya niende, like me will believe mtu anafaa kukua, as in not kukua oppressed. Like everyone has a right to be vocal. Kila mtu ako na right ya kufanya kitu. Kila mtu ako na right ya kustand their own ground. So me, the reason as to why I'd go there is just to be vocal for people, like ku unleash na kuchambua hizo issues zenye watu wanapitia, ndio at least ziget somewhere. Because unajua this country, sadly, if you don't know someone or if you're not linked somewhere, you won't get helped. There are so many people wanapitianga a lot of issues out here, na because hawana pesa, hawana kakitu.
Challenges.
So that's it. So me, my purpose for that maybe ingekuwa tu to stand for the weak, like yeah, hivyo tu.
Sasa nataka kusema nchi ni nchi ya kitu kidogo.
Nchi ya kitu kidogo, that's our country. So wewe ungefanya nini kama photography?
Mimi I really wanted to be a singer.
Ehe.
We. Lakini in between sijui what happened.
Musician, musician.
Sijui what happened. True, completely sijui what happened. Nilikuwa nikiwa musician, nilikuwa baka na compose nyimbo we kitambo.
Si hata comedian, 'cause unajua pia unakwanga ule msee.
Awe usianze kuchoma. Ah, wala
But then with him you'll never like be dull.
Huwezi boeka manzi.
Wezi.
So mimi ningekuwa musician. I remember in form 2 tulikuwa tu class. I guess mimi na boy mwingine wetu anaitwa Joel.
Wewe ndio huyo mistari. Ehe.
Tukaenda hapo mbele tukasema tuko na ngoma. Tukaimba vizuri.
Eh.
Nakumbuka ngo. He came down heaven just save me, daima milele nitamsifu Yesu liwe liwalo nitamshika kama magnet 'cause this is where I stand nikisoma. Hey, sikumbuki zote.
Hey, lyricist, lyricist.
Lakini sasa sauti ikakataa.
Eh.
Ningekuwa but hiyo ningekuwa another option. Si maybe singeimba but ningeenda into the production of music.
True.
If at all siku fall into in the photography na communication the same.
Yeah. Communication.
Ama ningekuwa football. I'm also passionate about sports.
Yeah, that one I know, that one I know.
Sports, sports,
Kwanza yenye ilinishtua when I got to realize ulikuwa unachezanga cricket. Ni cricket?
cricket. Yes, cricket.
Imagine he does nini cricket. Naweza taka to come one day when you're going for those ninis, you call me.
I'm telling next week we are launching a ground next week.
When is next week? Which day?
I don't know when, but we are launching a cricket ground with East Africa Cricket Character Foundation.
Sawa. Wow. I think I'll make myself available.
That's the organization that trained me. So we are launching a small field in Kawangware for training.
Wow. Ehe, for training na hizo. Ehe.
Yes, for the fortunate kids in the slum because
Who are interested in that game.
but because you know cricket new people are believed near the Western, they were Hindi.
Eh,
Most of them they were Hindi, the Pakistanis. Those are those who play the cricket.
ni venye wanasemanga pia, before continue, nimekumbuka kitu.
But
Vile wanasemanga pia golf ni ya wale.
wale mabombe.
Ndio hiyo sasa. Yeah, mi nitaenda kucheza golf.
You guy, my guy. Ukienda kucheza golf tafadhali nielezee venye wanahesabu hizo points.
Ehe.
Nasikia watu 9 under par, 8 under par.
For really?
Hiyo ni nini? Under par. Hmm?
Si naenda hivyo.
Hapana, ukisema ni under. Hmm?
Okay.
So ukienda kucheza golf tafadhali nielezee tu.
Nitakuchapia, nitakuchapia.
Mm.
So ulikuwa unasema
So ningekuwa ningeenda into sports. So pia saizi najaribu kuingia into sports. Maybe into coaching.
gani?
I really want to be a goalkeeper coaches.
Nice.
Ama yes, nashika ball. Nikipeana.
Nashika ball. Akipia.
Nikipeana. Lakini sijasema napeana nini.
Yeah. Whatever you use with that information, shauri yako.
Shida yako.
Yeye bora ashasema.
Yeah, so Mungu akinijalia, na naomba sana nijalie nitaingia into goalkeepers coaching.
Eh. Mhm.
Juu I'm so passionate about sport. If photography at all, nitafika pale mahali niseme shapiga Charlotte, picha za kushosha, picha za kutosha Charlotte.
Enough is enough. Mm. Ah, mimi haujamaliza kunipiga picha because you still have to take me a photo and videos for my white gown.
Sasa kwanza
Like, for that day.
hiyo siku nakwambia tunakula. Mimi hata nakuja kama kukula kwanza, mimi usiniite kama photographer. Nakuja tu kukula. Mtoto wa Kiluhya ameolewa.
Ooh, ooh, ooh.
We, si mchezo, tutakuja kupiga picha ya harusi. Ni lini by the way?
Manze. Okay, I don't know.
Kuna mtu ama tuweke hapa auction. Tuanze wenye wana watch. Tuanze kubid.
Please.
How much does she worth? Anza kubid.
Yeah, mnaona naweza chezea ngapi hivi?
Anza kubid tafadhali. Mimi naanzia 2.3 million.
Tafadhali, please do. Hii ni ile decade.
Yeah, 2.3 million.
Unaanzia 2.3. So we are not going below that.
Hakuna kwenda below, tuenda kipanda juu.
Ah, ah, tunasonga. Ehe.
Hii rasta lazima ikuwe taken care of.
Venye inafaa.
Si ati nini.
So Dagi, nikuulize, as in, we ukifanya photography, what are your intentions?
Yeah.
Inakuanga like for passion ama tu for hobby ama tu like kwanza saizi vile tuseme you are doing it as a career. Sasa like unaweza fanya it for just because you get money ama unaifanya because tu unapenda ama tu you can't do it kama mtu akulipi
Mimi nakwambia, I love photography. I'm not into photography because of money.
money?
I'm telling you, kama ningekuwa napenda pesa, photography ingenifungulia milango.
Yeah. True.
I usually nilikuwa naenda field. Watu sports photographer most huko mtaa wananijua kama sports photographer.
Mhm. Mm.
Nilikuwa naenda field, napiga tu picha na wanatumia wasee. Wanilipi, walifanyia kitu yote. Na photography, kamera yako ni kama gari.
Mm.
The more kilometers you go, the gari inaendelea kuisha. So we have shutter count in photography.
True. Mm.
The more natumia, the more shutter inaenda. Hakuna mtu alikuwa na repair, but ninaifanya juu naipenda.
Inaisha.
Mimi hata client akuja hapa aseme anataka picha mbili,
Mm. Imagine he'll take 20.
ta take 20. Picha 20 nakwambia.
That's for sure. He'll take 20.
Ni kamera ikishika kwa shutter, this hand iko kwa shutter.
Yeah. Yeah.
Sionaika inaweza achilia. I love photography. Napenda sana photography.
Nice. Nice.
I'm not going for the money.
Sasa una maintaining aje relationship yako na customers?
Relationship ya customer inakuwa tu simple.
Eh. Uh-huh.
Keep the relationship ethical, ethics, manze na professionalism.
Ethics. Eh.
That's all.
Mchezo isiingie.
Ukuja kama hakuna mchezo ingine. Ni client, ni client, umalizane nayo.
Mm.
Au unasikia photographer anachomea huko nje, mwache hizo.
Na sasa what if huyu mtu ni beshte yako na amekuja for sure anataka photo na amewezeshwa tu kupata maybe ya picha mbili ama moja na anataka picha mob, like hauwezi consider now that ni client, hauwezi tu consider like wacha tukuje tu basi nipunguze rates?
Hapana. Ukikuja tunakuwa na hii tunasema kila client akikuja tunaongeleaga, tunaongea na yeye tujue uwezo wake. Hata kama ni best yangu.
Eh,
Kwanza I don't usually like to do business with friends.
true, watakurudisha zero sana.
Watakuangusha. They will bring you down. So it's like friends and family. Watakurudisha chini kwa business unafanya.
Business yako.
But ukifanya na ukipata ni una hata akikam kama best yako, make sure ni professionalism.
Eh,
Magree picha ni 200 per photo. Let him or her pay the 200 photo.
ibaki hivyo.
No favorism. Ukianza kuleta favorism, wengine wataenda kuambia mwingine, mwingine ati oh, yes.
Ndio hivyo wanaanza kujibeba.
So una maintain tu if it's client, client, hata kama ni best yangu.
Ibaki tu hivyo, biashara biashara.
Professionalism, biashara, biashara.
Eh,
Tupatane huku nje tupige mastori, tuchome kanyama.
hivyo hivyo hivyo, tukikuja ofisini ni hivyo.
Hivyo ni sawa. Ni biashara.
So challenges gani office, by the way?
Challenges ni mob.
Drop them, drop them.
Challenges ni mob. Unaona hawa watu hapa nje.
Ehe.
Hawa mamodel.
Mhm.
Nakwambia Unapanga shoot na client mpaka usha commit, ushaenda mpaka kwa ground. Client ana fail kushow off, kushow up, si kushow off, Yes, kushow up manzi.
Kushow up.
Client anakulet down. Alafu ukimpigia anakwambia, "Oh, nimeshikana singe make." But angekwambia before utoke kwa nyumba, mwambie, akwambia haizi make.
Haizi make.
Haizi make nini na nini. Na usha communicate naye.
Na saa hizo maybe
Umespend.
Umespend na pia umewacha shughuli zako, ama maybe kuna biashara ingine ilikuwa imekuita ukawachana nayo.
Shughuli zako. Yes, true. Ingine ni clients, we, wanaona sisi photography, kazi ya photography ni kushika kamera na kusnap.
By the way, it's not about that.
Hakuna kitu ingine. Kupiga kamera na kusnap.
Si hivyo, si hivyo.
Si hivyo manzi. So hao wakiona hiyo wanataka kucharge pesa, si hiyo. Unaenda mtu na unampatia for a day. Mtu anakuambia ufanye kazi for a day. Alafu pesa unasikia ukiitisha ngapi? Hata siwezi sema hapa. Pesa ingine kidogo. Hata haijafika 2,000.
Na saa hizo umeenda umekaa chini, umetumia the whole day, umeedit photos.
Whole day. Umetumia Photo zako. Bundles ni zako, si zake. Umetumia kamera yako.
Kamera yako.
Shutter count zimeongezeka. Sasa niambie, huyu client shida yake ni nini? The other thing, umeenda umepiga picha, client amelipa deposit. But kulipa the hii ingine ya juu, shaka. Mtasumbuana.
We.
So client unaweza mpata maybe ushamtumia mpaka picha, ushamtumia kila kitu.
Yeah, wewe umefanya part yako.
So anafaa kucheza kama yeye. But yeye hataki kufanya hivyo. Anakaa na hiyo pesa, itatake hata years. Manze niko na clients kama hao. Na kama hujalipa deni.
Manze.
Kesho niko online. Kesho niko YouTube. Na post, ni leo. Nao ni leo. So clients, nitaweka kwa status yangu. Ukiona hii, lipa deni. Tafadhali, lipa deni.
Please do.
Hata kama tuko na deni ya China, lipa yangu kwanza ndio nilipe ya China.
Charity begins at home. Na nimekumbuka kitu. Actually, kuongelea story na watu kuacha photos nini. Actually, vile nimekuja hapa, I realized kuna photos kadhaa. So I asked him, like, hizi photos ni za nani? Ndo akaniambia, like, kuna mtu alikuja akapiga picha. It's been years, hajai kujia tena. Like, unataka afanyie nini picha zako?
Sasa Nitafanyia nini?
Unataka afanyie nini?
Na sitatumia. Si yangu.
Exactly, si yake.
Nitapost. Na pia tumeenda challenge nyingine, umeenda function. Msee hajakupatia deposit, hajakupatia kitu yoyote. So ita take time kukulipa. Like, kuna msee tulipiga picha 2018. Hajailipa 2019, 2021. Na ananiuliza picha zake ziko wapi.
Sasa imagine kama ange Ona.
Hizo picha hata sijui pesa zilienda. Imagine ungelipa mapema, tungemalizana na wewe.
Ona. Mngemalizana. Alafu unajua it's now 3-4 years down.
4 years, bana.
Wewe ushajua msee ameenda.
Ushaenda.
Na hata kama hajaenda, mbona ufanye hizo picha na unajua si ati uko na deni yake? At least kama angekuwa amekulipa ungereserve hizo picha ujue tu, "Hey, hizi picha ni za msee."
Kisa hiyo
Sasa unataka atoe wapi? So how did you deal with that?
So kitu nilifanya, nilienda kwa, nikatumia recovery software, nikapata hizo picha. Na after kupata hiyo picha tena, akaenda silent. Sijui anangoja 2026.
30.
Tafadhali jamii.
Anangoja 2030. Ndio atakuja.
Tumalizania tuko ground.
Sasa ume lose like friends ama, yeah, kitu kama hiyo juu ya hii story?
Yeah, photography.
Yeah, like hii story ya vile umesema friends, like kuleta friends kwa biashara. Like haijafika hapo point yenye mmekosana na friend because umekataa kumfanyia kitu ama hamjaelewana?
Hapana, mi niko so glad that niko na mabeste wana understand na wenye wana support mtu kama hawa, wananipatia referral.
Kina The same same way he's here supporting me, I'm supporting him.
Eh, bana. So nimepata mabeste wangu wote wako so supportive, nikiwaambia hii ndio bei ya kila mtu, wana agree na Wanasupportiana kwanza manze.
Yeah, wanaelewa.
Na thanks manze kwa mabeste zangu wote. Tuendelee hivyo hivyo.
Mwendo ni ule ule. Yeah, so do you have anything to say? Juu mimi I think nimeshaongea kila kitu, ama do you have anything you want to ask me?
Eh, nilikuwa nataka kuuliza swali.
Hebu niulize.
Hii YouTube yako imeanza kulipa? Tukule pesa, nalipwa?
You know what?
I think tutaenda tu kwa tent ya blue tuongelee huko, but we are trying.
Huko nyuma. Manze.
Yeah, we are trying and I hope someday, sometime itakuwa worth it, because unajua you can't start something kama tuseme kupanda. Farmers vile upanda mahindi, definitely atabuy mahindi ama ni hizo mbegu apande, but you don't expect the following day uanze kuharvest.
On the harvest.
So that's the same thing I'm trying to say. Like, we are still growing, and as we grow, please support each other, subscribe, and in case you have anything pia wewe unataka kusema ama unataka kukua part of
Growing. Tuendelea. Manze, subscribe. The Charlotte Chronicles.
yeah, don't hesitate. Like, yeah, any day, anytime unanichapia tu, then tunavutiana waya and we find how we can do things.
Tuna niko na swali. Niko nataka kuuliza nini jameni? Oh, so si swali.
Niulize.
Manze, I want to appreciate her. Hiyo step amemake manze. It's a big step. Nakumbuka alianza around Feb. Feb to now to July.
Yeah, Feb. It was Feb.
Manze ku stay kwa hiyo industry ya kuna content, something new.
Yeah, like creating every time you have to think about something. It's not easy.
Manze si rahisi.
Si rahisi.
So kama uko pale nje manze, support Charlotte by subscribing, commenting, sharing.
Yeah.
Manze ita make another, itapeleka Charlotte another step higher.
Another step. And you know, they say your network is your net worth. So when your friends grow, you also grow.
You also grow.
Na hata we kama kuna kitu unataka kufanya, usiogope. Like, people will talk, people will say what they want to say. Not everyone will support you, not everyone will have your back. You just do everything that feels right for you.
Yeah.
Yeah, because life is short and you never know about tomorrow. So ukilalia talent ama ability yako hapo, ukienda mbinguni ulizo utajibu nini? So,
Haya, by the way, before tumalize hii kitu, tuende pale nikupige picha moja. Si ndio?
Venye inafaa.
Venye inastahili. Wala icheki.
Instant. Instant.
Wii, picha za haraka haraka manze.
Yeah, so until next time, manze acha mimi niende nikapiga piga picha. We'll catch up. I'll tell you how things have gone. Dagi, what do you have to tell them?
Manze, kama uko na passion, follow your dream manze. Follow your dream.
Follow your dream.
Na most of all, weka saja mbele.
Kabisa, kabisa. Na nimekumbuka kitu.
Bila God manze.
Does photography pay? Does photography pay?
Hey.
Hata mi nianze kuja kujifunza hapa 'cause yeah, si ati niko blank but I can do it, lakini unajua hii ni sekta yake. So does it really pay?
Photography really pays. Inalipa bill kwanza.
So natembea na hey, bazuu.
Unatembea na nani? Unatembea na nani?
Leo tunakunywa kahawa ama tuna
So leo Meja alisema leo sikoto, kesho kulala fofofo.
Kwa nini kesho?
Haya, tuna photography really pays.
It really pays.
Yes. Na kama uko na doubt, nitafute. Sijui utanitafuta wapi. Lakini nitafute.
I think I'll give nipeane what I'll tag the Instagram handles za Blinkart.
Yeah.
So ni IG ndio mko Facebook ama?
Tuko Instagram. Yes.
Blinkart hivyo.
Blink.
I think I'll tag it here, so in case you need to go check. Unajua watu wanatrustingi vitu zenye wamejionea. Tusishinde tukiongea na mtu anasema hajaona anything. So usiogope, like you can go to Instagram utaona hiyo page yao and you can also contact them hapo hivyo.
Yeah.
Yeah, so subscribe, comment, like, share. Until next week.
Next time.
Bye bye.
Same place.
Requested earlier by Douglas the photographer. As you can see, like, the photos are speaking volume. The photos are just everything. The photos are bomb, and you all can't deny that his work is epic. The clarity, the details, like, it's so natural. It's not like what I am and what is being portrayed here, we are two different people. Like, everything is just top notch. And don't forget to follow their pages. And in everything you do, remember, images and pictures and videos that you take speak volume. And you can see I'm smiling, I'm laughing, I'm standing, I'm happy, I'm content. That's all. And yeah, just as we get going, don't forget that we all need quality, not quantity. So you can always reach their page at Blinkers Photography on Instagram and get in touch. And also, if you don't mind, book an appointment. Like, their pages and their rates are very affordable. So until next time, subscribe, turn on the post notification bell, comment, share the videos, and don't hesitate to charge lives. Till then.